Injustice which committed to our people Kiambu.
Zaidi ya familia 50 zimeachwa bila makao baada ya moto kuteketeza jumba moja la makazi lenye maduka kadhaa katika eneo la Njoguini, Athi River kwenye kaunti ya Machakos. Polisi wanasema mali ya thamani isiyojulikana imeteketea kwenye mkasa huo unaoripotiwa kuanza mwendo wa saa 2:30 usiku kuamkia leo. Mkasa umewalazimu maafisa usalama na wale wa zimamoto wa kaunti ya Machakos kufika katika eneo hilo. Polisi wanasema hakuna maafa yoyote yaliyoripotiwa. Moto unadaiwa kusababishwa na kulipuka kwa mtungi wa gesi.
Tukikua tukaona moto inatoka, ikitoka ilikuwa kali sana kama ya shetani. Ilichoma, tunaenda kuchukua watoto, tukakimbia kuokoa watoto.
Hii moto ilianza jana mwendo wa saa 2 na ilikuwa moto mingi, ikachoma kila pahali, gari ya kanjo ikakuja ikachoma kila kitu. Tumechomekewa sana na tunaomba kama inawezekana kukuwe na usaidizi. Saa hii watu wengi hawana makao, hatuna makao na tumechomekewa kabisa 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 kabisa.
Na Wakenya wamehimizwa